Soma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Kutoka 20, faster. Kutoka 20.
Kutoka 20. Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno yote akisema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
ehe, ehe, ehe,
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
usiwe na miungu mingine ila mimi. Moja,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
usijifanyie sanamu ya kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Ehe, ehe, ehe,
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
ehe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu, hiyo vitu usivisujudie wala kuvitumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasema hivi, nauliza hivi, ni nani anaweza akaniambia kwamba Mungu anayemwabudu yeye ni mtumishi gani ulimwenguni humu anaweza kuniambia kwamba kuna wakati Mungu anayemwabudu yeye aliwahi kuheshimiwa kama inavyoheshimiwa corona? Ni nani ataniambia, awe Muislamu, awe Budha, awe Mkristo wa dhehebu lolote, nani anaweza kuniambia kwamba Mungu anayemwabudu yeye amewahi kutumikiwa wakati wowote kuliko inavyotumikiwa corona? Mfalme gani hajazungumza kwa habari ya corona? Ni chombo gani cha habari hakijazungumza juu ya corona? Ni gazeti gani halijaandika habari ya corona? Lakini kuna magazeti tangu yamesajiliwa hayajawahi kuandika habari za Yesu. Kuna vyombo vya habari, hata television, hata redio, tangu vimesajiliwa katika taifa hilo vilivyoko, havijawahi kutaja habari za Yesu wala kulitaja jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama sio sanamu imesimamishwa ni nini? Kama sio sanamu inatumikiwa ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, mimi nasema kwa sababu ni Mkristo, na muamini Yesu Kristo, naamini kila alichofanya Yesu Kristo pale msalabani kwa ajili ya ulimwengu wote, kwamba kwa kupigwa kwake tuliponywa, na sasa hivi walete wagonjwa wa corona, tuweke mikono juu yao waweze kupata afya. Haina maana kwamba nazuia watumishi wengine wa madhehebu mengine au wa dini nyingine wasichukue hatua kulingana na imani zao. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakayejibu kwa moto ajulikane kwamba ndiye Mungu. Mungu atakayeleta majibu ajulikane kwamba ndiye Mungu. Kwa hakuna sababu ya kuanza kupigana, kupingana kwamba wanafanya nini. No, una dhehebu lako sawa, mimi sina shida na dhehebu yako. Una dini yako sawa, mimi sina shida na dini yako. Lakini jambo hili namhitaji Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sayansi imeshindwa, tunatakiwa turudi kwa Mungu aliyetufanya, Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetuweka kwa watumishi wake. Najua kama yuko Mungu aliyekuweka kwa mtumishi wake, ana uwezo kuliko chochote ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ni saa ya watumishi wote wanaojiita watumishi wa Mungu kuamka na kumwita Mungu wao, walijie jina la Mungu wao, tuone Mungu atakayeokoa wote, tumkimbilie huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe.